Kuna kitu kipya ambacho hawajazoea kukiona kwenye timu yao, ila kuhusu matokeo kwa 100% anafanya kile ambacho tulichokitarajia. Hayo ni maneno ya Ali Shaban Kamwe, afisa habari wa klabu ya Young Africa. Anasema ukiona maadui zako wanakushangilia ujue haujafanya vizuri. Nimeangalia watu ambao wanaingia kwenye mjadala wa kocha, ameorozesha hapa ndugu zetu. GeoffLea yumo, Jemedari yumo, pia na mwenzetu rais wa panda daladala
Nani, Wilson John.
Huruma wamekuwa mstari wa mbele kwelikweli kumlinda na kumtetea kocha. Hili tumeliongeza kwenye tathmini na kwaje leo hii GeoffLea na Jemedari wataambia kocha ni mzuri. Subiri kwanza. Miongoni mwa swali ambalo jana Huruma nilimuuliza nikasema siku zote umekuwa ukisemaga ukweli, unasemaga unasema ukweli. Yanga wanapoenda tofauti, lakini sasa hivi umekuwa mstari wa mbele kweli kusema kwamba Romain Folz hafai kuondoka Yanga kwa sababu wewe huoni ubaya wake na ni mwalimu wa viwango, anafaa Yanga, ataifikisha nchi ya ahadi. Juma, Ali anakwambia miongoni mwa sababu ambazo zinafanya wao pia wapate mashaka.
Naam.
Kwa nini leo watu wa mbele kumsifia kocha awe Jemedari Saidi, GeoffLea pamoja na Wilson Huruma?
Mashabiki wa Tanzania
Mkenge kafurahi.
wanataka vitu viwili kwenye upande wa mechi. Magoli, si ndio? Wanataka pia na mpira mzuri, si ndio? Huo ndio utamaduni wa Tanzania kwa sababu football kila sehemu ina tamaduni zao. Kuna wengine wanaamini tu kwenye matokeo ya dakika 90 pasipokuwa na mpira mzuri, lakini kwa sasa hivi ukiangalia kwa sayansi ya mpira namna ambavyo inavyokwenda, makocha kama kina Jose Mourinho wanapotea kwenye upande wa ulimwengu wa siku za hivi karibuni.
Of course, yeah.
Ukimwangalia hata kocha Diego Simeone kwenye upande wa kikosi cha Atletico Madrid zaidi ya misimu 8 mpaka 9 alikuwa na identity yake ya ufundishaji, lakini kwenye hii misimu miwili mpaka huu msimu wa sasa hivi unaona kuna namna ambavyo anajaribu kuweza kuswitch.
Cholo.
Kuna muda Atletico watajaribu, watacheza mpira mzuri, watapossess. Kwa namna ambavyo sayansi ya mpira ambavyo inabadilika kwa siku za hivi karibuni. Kwa hiyo Young Africans nao wamezoea kuona burudani, pasi nyingi, watu wanapossess mpira kwa asilimia kubwa. Kwa hiyo ukiwaletea pasi mbili tatu wako golini, ama wakiona timu yao inashindwa kuweza kutengeneza nafasi kwa asilimia kubwa, lazima pia nao wao wanyonge zaidi. Na nadhani haijaanzia kwa upande wa mashabiki tu wa Yanga pekee. Kama unakumbuka pia misimu iliyopita Simba walikuwa na kocha Robertinho, timu ilikuwa inapata matokeo. Kwenye karia yote ya Robertinho ndani ya kikosi cha Simba amefungwa mechi moja tu pekee. Alikuwa anashinda anatoka sare, anashinda anatoka sare, lakini bado mashabiki wengi wa klabu ya Simba walikuwa wavutiwi na staili ya nani? Ya kocha Robertinho.